Kuelekea Kidei, siku ya AZIZI KI katika mechi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga na El Merreikh, imebaki kibarua kimoja tu cha mazi, na Yanga wameshatanguliza mguu mmoja ndani kwa kuifunga El Merreikh katika uwanja wa ugenini, mechi ambayo ilichezwa huko Rwanda. Idara ya habari imekuja na ubunifu mwingine wa Kidei, wameipa jina la Kidei. Mashabiki wote wanaenda kama AZIZI KI alivyo, anakunja bukta yake, lakini pia anakuwa na ufunguo katika mkono wake. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, yeye amekoshwa na shabiki wa Simba aliyekunja bukta yake kama AZIZI KI kuelekea Kidei. Amekunja bukta yake lakini mkononi ana ufunguo. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, ameshia picha hiyo na kuandika hivi: maendeleo hayana chama. Yeye amesindikiza na picha ya shabiki huyo ambaye ni wa Simba. Yeye anasherehesha tu shughuli ya watani wake Yanga kuelekea Kidei, mechi ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga na El Merreikh katika uwanja wa Chamazi, na Yanga anaingia akiwa na faida au mtaji wa magoli 2-0 aliyowapata huko ugenini. Simba nao wana kibarua siku inayofuata. Mara baada ya Yanga kumaliza kibarua chao dhidi ya Power Dynamo, Simba ndipo ana kibarua hicho kizito, na yeye mechi ya ugenini alitoka sare ya magoli 2-2. Je, mashabiki wa Yanga wataenda kuisapoti timu ya Simba hiyo Jumapili kama shabiki huyu wa Simba ambaye anaisapoti siku ya Kidei mechi ya Yanga na El Merreikh? Yeye ametoka na mitoko ile ya AZIZI KI kama idara ya habari ilivyoelekeza mashabiki wa Yanga, lakini yeye ni shabiki wa Simba. Yeye amepiga mipigo ya shabiki wa Yanga ambaye kwa hivi sasa wana kibarua kizito.